Sikana. Sasa sikiliza, haina maneno. Au nikutumie kwenye simu.
Mie utanitajia jina la muamala nsiuone. Ndugu yangu hapa, mguu wako mguu wangu mpaka kwa wakala. Katoe kibunda niwezeshe. Na sio ufike kule uhesabu kumi kumi zako tano niache, hapana. Nililofanya kwako makubwa hayana thamani 50,000. Hilo ukae ukilijua kabisa. Twende kule ukajiachie kabisa. Yaani usiwe na wasiwasi. Jiachie kwa wakala, tutazunguka hata watatu. Ili mradi upate kibunda kinachoeleweka. La sivyo Mturuki, ndugu yangu nitalipua bomu kama wewe ndo mtengenezaji, mimi ndo mlipuaji. Yaani kama wewe Mturuki, mimi ndo mlipuaji mwenyewe.
Du, aro. Hapa sitaki kuharibu. Haina maneno. Sasa sikiliza. Twende kwa wakala. Anapa sije shangazi akatoka.
Twende, maana kuacha nyuma unaweza ukarudi.
Shangazi anaweza akatoka.
Ah! Yaani mpaka manunu jamani, hivi nyi wana uoga eh? Na washangazi yako wanakaaje na ndani tapeli ya nani hii? Jamani, kaka kikosi cha mizinga suruali na mifuko mifuko hela huna mpaka twende kwa wakala. Ala kisogo.
Dada, hivi yule mteja wangu wa jana alikuja?
Ndiyo, alikuja.
Hey, jamani, yani wateja wengine wasumbufu. Shoga yangu, ngoja basi nichukue changu.
Udugu wangu, unajua mimi nimezaliwa Kigoma, lakini ndani ya miaka 10 hivi 11 kule wenyewe Waha wana usemi wao mmoja, wanasema hivi, Kigoma ikuzalie sikulelee. Sasa sijui ule mkoa una nini. Mimi mwenzio nilivyosikia mambo hayo mama, nimevunja ungo nikasema aka, unajua Dar es Salaam ndio jiji ambalo unaweza kutimiza ndoto zako. Mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa misi. Alafu sio misi wa Tanzania tu, nitaka niwe misi wa hadi ya nchi za nje. Mwenzio mimi nitaka nionane na Sherkani, niolewe naye. Upo? Ndo nikaja da. Kufika da mwenzio nikaja maeneo haya. Saluni yangu ilikuwa hiyo enzi hizo saluni hii. Unafikiri tulikuwa tunakalia viti hivi? Tunakalia viti vya mbao. Huyo mdada wa saluni unakuja hapa amevaa sidiria, mama ni bebe, ananuka jasho hivyo vivundi vyenyewe vinasubiri. Mtu wa saluni hajaswaki na kuambia nywele zake kama mchicha wa nani? Unaujua mchicha wa kipawa wewe? Hey! Mimi nikafika hapa mama, nikakutana na kaka mmoja hivi anaitwa sasa hivi anajiita Mwarabu.
Usinifurahishe udugu wangu.
Huyo mkaka alikuwa ni mzuri, mrefu, mweusi. Anafanana na Wamarekani. Unajua wale kina Tupac wale, kina P Square. Hey! Mimi tena na ushamba wangu wa Kigoma nikaona bwana ndo huyu. Mama nginja nginja kuchukuchipaha hiyo bila mfuko, mfuko unanielewa? Hey.
Mwarabu yupi?
Anaitwa Mwarabu.
Mwarabu?
Mwarabu nani? Kaka mmoja hivi mzuri enzi hizo. Sijui sasa hivi yuko wapi mbwa yule.
Mwarabu huyu unamjua mimi? Anayetaka kuoa.
Ana mwana anaitwa nani?
Anaitwa huu kidogo chake kidogo kidogo cha. Shoga yangu vipi jamani? Udugu wangu.
Niache, niache. Kwa hiyo wewe umetumwa kwangu, si ndio? Wewe nichukulia mitaila mpumbavu mjinga. Kumbe wewe ni mshenzi. Mimi nimekuja huku kwa upendo tu. Alafu kumbe wewe umetumwa. Kwa hiyo unamkodia mzazi mwenzangu, si ndio? Sasa nisikize nikwambie. Huyo Mwarabu unamsema wewe, mimi ni mzazi mwenzangu. Na huyo kahaba ulikuwa unamzungumzia anajiuza South Africa ndo mimi. Yaani mimi ndo yule mama ambaye niliacha mtoto wangu akiwa mdogo. Wewe unajua nilipitia mambo gani? Au unanichukulia poa mpumbavu wewe? Mimi ni kweli najiuza. Najiuza kwa sababu maisha yangu ni magumu. Unajua Mwarabu alinifanya nini? Mpumbavu wewe. Watu wa saluni mlivyokuwa wajinga, umekaa hapa nyoko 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 nyoko. Kwa hiyo umetumwa na hao wenzio kwamba unifikishie ujumbe, si ndio? Laiti ningejua wala nisingekuja hapa. Sasa nakwambia hivi, ulomchokoza kaja, si wamekutuma? Waambie na mimi nimejaa kama pilao la jirani. Mshenzi wewe. Nitakuja kupiga kidaso mzingita wewe mbwa wewe. Wewe usinichukulie poa. Wana na mimi malaya, si ndio? Na mimi kicheche. Na mimi mpumbavu. Yaani mimi ni mwanamke ambaye sina akili. Si ndio? Umetumwa.
Ah, shoga yangu nilikuwa sijui haki ya Mungu tena. Mimi ulivyoanzisha stori za Mwarabu basi mimi kwa ila dada nilikuwa sijui.
Wewe nisikilize nikwambie. Kawaambie hivi. Kawaambie hivi. Mimi nipo na nitaendelea kuwepo. Na nakuhakikishia hii ndoa haiwezi kufanyika.
Shoga yangu, kunitoa nyumbani kunipigia simu kama umenileta kwenu ili tupige picha.
Hey, jamani, kwani kuna ubaya gani?
Ubaya upo kwa sababu mimi mke wa mtu.
Kwanza nimekumbuka shoga yangu. Kwani ndio unaolewa kweli?
Eh, naolewa.
Shoga yangu, mbona sisi bado wadogo lakini?
Sasa mimi nina udogo gani?
Kwa hapo unavyojiona wewe mkubwa.
Ndio mimi mkubwa.
Aya. Mimi kwa nina la kusema. Hiyo siku ya harusi tunavaa nini?
Yaani hiyo siku ya shughuli uvae kijola hichi, utake chochote, si uvae nini, wewe juu yako. Ila mimi hiyo siku ndo naolewa.
Ah, shoga yangu.
Wewe nisindikize hadi pale urudi kwenu.
Wewe mimi sifiki mbali. Mamangu ataniita sio muda hapo naondoka zangu.
Unaona sasa unaanza ubabaifu wako eh?
Nini?
Wewe nipeleke bwana.
Wewe Mwarabu manywele, wewe mshenzi wewe unaozaliwa kwa bahati mbaya unaishi kwa makusudi, mbwa mkubwa wewe.
Mama.
Koma, shika adabu yako wewe. Tena unikome. Wewe unaofanana na baba yako mbwa wewe. Ah, baba yako yuko wapi? Mwite baba yako humo ndani.
Baba kamfuata mjomba Mturuki.
Ndio. Kwani kutoa maelezo huko vizuri sana mshenzi wewe. Mtoto nakuchukia, sikupendi wewe. Laiti ningejua mtoto ningetafuta mbinu nyingine mbadala ya kukuua ukiwa tumboni. Nimejitahidi kunywa majivu umeshindikana kutoka. Nimechemsha maji ya visamvu ili utoke tumboni kwangu. Umetoka ukiwa mzima mbwa wewe. Mtoto nakulani wewe, fisadi kiwembe wewe. Wewe umeshindwa kuniambia kama babako anaoa? Eh? Umeshindwa kuniambia? Darasani unajifunza nini? Namba zangu za simu huna? Una namba zangu mbwa wewe. Ungeenda hata kwa majirani, ukazima ukanitumia message, mama, baba anaoa. Umekaa kimya umeutenga tu hapo. Mtoto fisadi una roho mbaya wewe. Wewe Tandika huwezi kuja. Haya tufanye umekosa simu. Huwezi kuja Tandika. Ungekuja Tandika kwani nauli shilingi ngapi? Mwanafunzi wewe nauli yako ni ndogo. Ungepanda gari moja ukaja Tandika ukaja kunielezea, mama baba anaoa, lakini umekaa kimya ulivyokuwa na roho mbaya. Ndio maana sikupendi. Na unaweza kukuta wewe ndio chanzo cha babako kuoa. Mtoto wa kike wake mama, wewe ndio ulitakiwa uwe shoga yangu, lakini umekaa kimya umeshirikiana na babako. Sasa nasema hivi, wewe babako yuko wapi? Yo!
Mama, mbona nalaumu wakati mimi sina maka?
Wewe koma wewe, usilie, nitakuzibua. Huu nitakupiga mbwa wewe. Unanilia kitu gani wewe? Kitu gani kinachokuliza hapa? Yaani wewe mtoto najuta. Ila haya ni makosa yangu. Wakati nakutana na baba yako, hatukupiga hata bismillah. Wewe ni mtoto wa machicha ya pombe mbwa wewe. Yaani sisi tulizivuta alafu ndo tukakutana. Hapo ulipo akili zako zote bange, najuta. Muangalie masikio kama ng'ombe. Unalia kitu gani? Usikute humu ndani vyombo uoshi, hufui mbwa wewe, kupika upiki, maana watoto ambao mnalelewa na mama zenu wako mbali ndio waga mnaongoza kuwafanya baba zenu wawe malaya. Eh, usikute ukikaa baba nataka mama, nataka mama, uenda kutafutia huyo mama akija hapa atakupenda. Unafikiri atakupenda kama nitakupenda mimi? Mbwa wewe. Na bwana nilivyokususa mtoto unalana. Sasa subiri naenda kwa pasha yako mlofanana na sura. Nakuja hapa na kufanyia shengesha wewe, nitakuja kukanga nitumie chumvi. Ndio utajua hujui sasa. Wewe shika adabu yako wewe, nitakung'ata mapua. Shenzi.
Mimi nitakucheki, jana nilikuwa nimezidiwa, nimechoka, nimekuja huku kwa mjomba wangu huku, yani nimezunguka hatari.
Nimekutafuta mbele sijakuona.
Nilikuwa naongea na mke mwenzio hapa.
Kumbe ulikuwa huko nyuma. Kwanza wewe unakujaga mwezi wa 12. Mbona unakuja mwezi wa 6? Mbona umewahi sana?
Hapa kwa mjomba wangu. Nakuja muda wowote, saa yoyote, nikijisikia tu. Kwa mjomba kuna ulisi.
Haya.
Afu basi nyamaze mdomo wangu mimi.
Utaka
Haya yamekuwa wale wakale ye. Watu na nyimbo zao.
Ndio maana hapa ndo nimepata kitu.
Nini?
Kumbe umesikia mimi naolewa na ndio maana umekuja mapema.
Ah, kama sijui chochote. Serious, sijui chochote. Kwa unaolewa?
Unajizima data eh?
Huyu anayekuwa wewe na yukoje anafananiaje?
Mwanaume kama wewe.
Kuniumiza roho. Huyo anayekuoa una picha yake?
Picha yake ninayo. Sasa mtu mpenzi wangu, nitakosaje picha yake?
We. Kujifanya kuniumiza roho. Hakikisha unakuwa na mtu wa maana. Mmeo ovyo ovyo mimi naweza nikaleta fujo nkanya kwenye msiba, eti kwenye msiba. Oh. Kwenye hiyo shughuli yako bwana.
We ushindwe. Huo msiba wa nani? Usianze kutia uchuro mapema hapa.
Asa mimi ndio mfano ningekuwa baba. Mimi nakuuliza binti yangu, huyo anayekuoa anafanya shughuli gani? Asa wewe ndio unajibu hapo. Huyo anayekuoa anafanya shughuli gani? Ana kazi gani? Wewe ndio nijibu sasa.
Yaani daddy. Rubani wa ndege.
Wewe unaolewa na rubani wa ndege?
Sasa
Umetuheshimisha. Umeheshimisha huko. Cheers.
okay.
Ila kama uolewi na single father, sio mimi.
Wewe umetumwa.
Mbona umekasirika, imekuuma hiyo?
Hebu kwanza nipishege mimi. Naomba.
He?
Na leo hapa hauli.
He.
Ah, dadi begi.
Shukrani mwanangu. Mambo vipi lakini?
Mambo poa.
Fresh. Mbona umelegelegea hivyo mwanangu Samu? Tatizo ni nini?
Sina shida yoyote.
Vipi ile assignment nilokupa ushaifanya?
Shaifanya.
Kwa hiyo ushajua yule binti anakaa wapi na jina lake anaitwa nani?
Ndio najua hata ukisema sasa hivi nikupeleke naweza kukupeleka.
Ah, ni mwanangu nachokupendea iko mtoto wangu. Yaani una akili nyingi sana mwanangu yangu.
Ndio dadi, na akili, yani ningetangulia, ningekuzaa hata wewe.
Unasema?
Amna, tunaweza tukaenda sasa hivi hata sasa hivi yani.
Kweli kabisa mwanangu, una uhakika?
Ndio.
Vipi dada yako ndani amelala au ipo macho?
Ah, dada ndani nadhani atakuwa amelala.
Basi sawa, twenzetu mwanangu. Ujana wewe ndo jembe langu mwanangu. Twenzetu.
Mbona umekasirika sasa shoga yangu?
Ah, sio binamu naye kanikera hapa.
Yule mkaka mgani?
Huyo huyo.
Ah, nyie mtajua na yenyewe. Mimi nimekuja nikufuate ni unipe hela mboga hapo nikapike mwenzio.
Kwa tunakula nini?
Sasa tu nini kasio mboga za majani?
Binamu, kumbe upo huku? Nakutafuta.
Kwa hiyo si ndio naenda? Haya.
Huyu nani?
Wewe tena ushaanza.
Haki ya Mungu nimemuelewa. Wallahi, huyu nimemuelewa.
We mtoto wa mdogo yule.
Haina shida. Wewe si unaolewa na mimi naoa. Kwani kuna ubaya gani?
We malaya na wewe si mtoto wa mdogo yule na wewe.
Kuna shida gani? Unaolewa mimi naoa. Udugu nini? Mtoto mama mdogo ananihusu mimi.
Kwenda kwa.
Ah, nisikilize sasa. Niweke pale.
Subutu.
Nisikilize sasa. Mimi ule muda nilikuwa nakutania binamu, usikasirike kwa vitu vidogo. Ukiacha hiyo nimekuta hapa mada ya kula hapa. Nimekuta mada ya kula hapa. Fanyeni mchakato tule bwana. Sema nini?
Mimi nakupika.
Nisikilize sasa. Unanipigia pande unipige.
Ah.
Nisikilize.
Kwanza niache. Nataka nikapike bwana.
Usinifanyie hivyo. Nisikilize sasa.
Ah, nataka kuchukuliwa. Sawa.
Hey! Pita huku. Pita hapa. Sogea hapa.
Semeni.
Wewe nitakukata makofi sasa, sogea hapa.
Weye semeni.
Simama hapa. Wewe mwanaume ni mshenzi usiokuwa na haya. Ah, kitu gani unataka kuoa bila kuniambia? Eti kitu gani? Wewe unanichukuliaje? Unanichukulia mimi poa eh? Eh? Yaani umekuja huku umejikalisha kabisa huku. Unafikiri kwamba mimi habari zako siwezi kuzipata? Kwa taarifa yako nishajua kila kitu. Sasa niambie umenichukuliaje mimi mpaka unataka kuoa? Eh?
Hivi weye semeni za kutosha kweli hapo kichwani? Wajato.
Mimi ndo Semeni, Semeni mwanamke mzuri, mwanamke mweusi, mwanamke ninaomiliki rangi moja, mwanamke wa chukuchuku, mwanamke mtoto wa kienyeji.
Sawa.
Mimi sina vitu vya kukopi kopi, sijachoma sindano na sijaenda Uturuki, upo.
Sawa.
Na miliki titi zangu hizi tatu, na titi na tako na tumbo, upo.
Sawa.
Sasa nataka unipe sababu kuu hizi, kwa nini unataka kuoa hujanipa taarifa?
Naelewa sawa. Wewe si alikushinda mwanzo wewe. Wewe ukawa unikutanisha mimi na vibopa vyako vile. Mwanzo ukanikatalia hadi ule mtoto ukasema kwamba wewe Mwarabu huyu mtoto yeye hakuhusu, sio wewe.
Ukawatafuta watu wenye vijihela, ukawapa yule mtoto. Mimi nikakaa pembeni Mwarabu nikatuliza bodi.
Sasa wewe ulikuwa una uwezo wa kumhudumia, unafikiri tungeishije ndugu yangu eh?
Sasa usiniletee mimi mambo hayo. Mimi naamua kuishi maisha yangu, kaja pale ukanitelekezea mtoto mpaka mimi nikaonekana pengine labda mimi Mwarabu ndo ninamtesa yule binti.
Nimetelekeza mtoto, nilikuwa naenda kujaribu vitu vya nje, sijui umenielewa? Kwa sababu nilikuwa nasikia nje kwamba kuna kuwaga na ladha tofauti.
Haya, na mimi nina test.
Una testi nini? Unaanzaje kutesti bila kunitaarifu mimi? Eti we Mwarabu, mimi ni mzazi mwenzio. Kama unataka kuoa, ulitakiwa ukae na mimi kikao uniambie, semeni mimi nataka kuoa. Alafu utaratibu uliopo, huwezi kuoa kabla mzazi mwenzio hajaolewa. Wewe unaoaje mimi bado sijaolewa?
Weye Mwarabu sio kolo. Yaani mimi nikuache wewe ukazurule kule, unakumbuka ule ndadi Mombasa wewe. Nakurudisha pale kwenye msemo wa wahenga na nyimbo zao. Wenye wasema kwamba shamba lilisha kushinda wanalilima wenzio. Sasa waona shamba hili laanza kutoa matunda la shamiri, waja sasa kiguru na njia wamfata Mwarabu tena watakani.
Sasa sikia. Sasa hutaki kuacha kuoa, si ndio?
Mimi lazima nioe.
Kuna ma na ke.
Se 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 se. Ah, so poa meneja.
Unajua hata kama nikiwa nimekaa tu hivi yani, nyimbo inanivuruga sana ile.
Ila mdogo, si nusu saa tu ulisema hapo na nataka kwenda sokoni.